Nguvu zake zivume, ni ngao, ni ngome, yeye milele, ndizo sifa zake kale na kale. Tazameni ulimwengu ulivyoumbwa ajabu kuu. Umewekwa pahali pake hata utimize majira yake. Kwa ulinzi wako kwetu Bwana, kuru umwema sana, hupewa chakula la kiumbe, kila kitu kina mahali pake. Wanadamu tu wanyonge sana, tumaini wewe Bwana. Mungu wako wema, Mkombozi wetu, rafiki mwema. Tuombe. Baba, nakushukuru sana katika siku ya leo. Umependa nizungumze na marafiki zangu hawa. Roho wako Mtakatifu akazungumze nasi. Roho wako Mtakatifu alibarikie neno hili katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Naomba tusome tena fungu letu kuu. Sasa hatutasoma tu fungu lile moja, tutasoma muktadha mzima wa kile ninachotaka tukizungumze. Marko sura ya 10 na aya 46 mpaka 52. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa, kama umepata sema amina. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya jiwe. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana asifiwe. Funga Biblia yako nisikilize. Haleluya.
Kitabu cha Marko, huyu Marko aliyeandika hapa ni yule ambaye inasemekana ambaye Paulo wakati fulani alimkataa, lakini baadaye alikuja akamkubali. Bwana asifiwe. Na alikuwa mentored na Barnaba. Hilo sio somo langu sana, ila somo langu limejengwa kwa kisa cha Bartimayo na Yesu na mkutano mkubwa, mkutano mkubwa. Niseme leo kama rais wa taifa hili la Tanzania awe anatokea Posta alafu anaelekea kule Kariakoo, sawa sawa. Na unajua msafara wa rais unakuwa tu na watu wengi, si ni kweli? Unakuwa na large congregation. Na kwa hivyo Yesu naye alikuwa na kutano kubwa, watu wakimfuata, Mafarisayo na Masadukayo na waandishi na wanafunzi wa Yesu wote. Lakini Bartimayo alikuwa ni ombaomba. Si kwamba alipenda kuwa ombaomba, alikuwa ni kipofu, lakini ukipofu wake haukumzuia kusikia habari njema za ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Ulemavu aliyokuwa nao haukumzuia kufuatilia habari za Mwokozi. Unajua wanasema kwa kizungu, disability is not an ability. Hallelujah. Nimepata kubahatika kukutana na walemavu ambaye hana macho, mwingine hasikii, mwingine hana miguu, hana mikono, lakini anafanya mambo makubwa kuliko hata ambaye ana kila kitu. Mimi naona kwa macho yangu, chezea kompyuta, naendesha gari, wako nimewaona kwa macho yangu, na wengine nimewaona kwa YouTube na Facebook na vyombo vya habari. Kwa hivyo ile hali ya ulemavu wa kutokuona haikumzuia kuzitafuta habari za Mwokozi. Alikuwa akimsikia Mwokozi akitenda miujiza, akiponya watu, vipofu wakiona, viziwi wakisikia, wale wenye ulemavu wa miguu, mikono, kila kitu akipata nguvu upya. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hivi ndivyo mimi ninampenda Yesu, ya kwamba Mungu pamoja na hii dhambi hawezi kukunyima yote. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja anasema kila kitu kipo hapa kwenye ufahamu wako. The way you think, the way you will be. The Bible is say that by beholding we become changed. Kwa hiyo vile unavyojitazama na unavyojifikiri ndivyo utakavyokuwa, na kile kilichopo moyoni mwako ndicho kitaakisi kile kilichopo nje kwa maisha yako unayoishi hapa duniani. Kwa hiyo huyu hakuangalia, hakuyajali haya mazingira ya mkutano mkubwa Kwa maana Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Alafu kuwafungua waliofungwa, kuwaondoshea upofu wale ambao ni vipofu, kuwaweka huru waliosetwa katika mikono na nguvu za shetani, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa anazisikia hivi, hakuziona kwa macho, lakini alikuwa anazisikia habari hizi. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba alikuwa anasoma na wenzake, huyu ni kipofu lakini anasoma na wenzake, yeye alikuwa anakumbuka kila kitu. Umeme ukikatika, yeye ndo anawasimulia, anawafundisha wanaona. Kwa hivyo mkutano ule mkubwa haukumzuia. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, ukielewa habari ya Mwokozi ni nani, hakuna mwanafunzi, hakuna chochote ambacho kitakuzuia kukutana na Mwokozi. Unajua kikawaida watu kama hawa ambao ni minority, nilitegemea alipoona ule mkutano unapita mkubwa angejificha. Angejificha. Na si unaona watu kama hao huwa wana aibu, si ndio? Mara nyingi ukishakuwa na ulemavu, mara nyingi hata unakuwa na haya, unakuwa na aibu, unakuwa na hofu, unakuwa na mashaka, unakuwa na woga. Unaogopa kukaa katikati ya makundi ya watu. Hivi ndivyo ilivyo hata unapotenda dhambi. Mara nyingi unaogopa kukaa kwenye makundi ya watu. Wengi watu wa namna hii huwa hawakai kwenye makundi ya watu, wanakuwa wenyewe. Are you with me, you people? Tuko pamoja? Kwa hivyo yeye akasema, it is enough my friends. Mimi na wewe Yesu mpaka kieleweke leo, leo, leo ni zamu yangu. Leo, leo ni zamu yangu. It doesn't matter. Haijalishi mazingira gani niliyo nayo hapo. Marafiki zangu, mazingira ulio nayo yasikubadilishe, hakikisha hayo mazingira unayabadilisha. Matatizo ulio nayo yasikubadilishe, hakikisha hayo matatizo unayabadilisha. Hakikisha changamoto yote ulio nayo unaikabili mpaka inaisha, usiogope. Changamoto unayoipitia, hakikisha hiyo changamoto ichochee nguvu za kuyafikia mafanikio yako. Bwana asifiwe. Ikiwa ni changamoto ya school fees, ikiwa ni changamoto ya wazazi, ikiwa ni changamoto ya marafiki, ikiwa ni changamoto ya kazi, hizo zichochee wewe. Yaani changamoto usiogope, zipo mpaka siku unakata pumzi. Ziko. But make sure mind yako inasema I can do it. Bwana asifiwe. Mind yako iseme I can make it. Ufahamu wako useme nitatoboa. Ufahamu wako useme nitaweza. Biblia imesema Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Therefore there is nothing which can stop me for the success in this life. Hallelujah. Haijalishi the history of my background. Your history cannot change your future. Yaani historia yako ya zamani haiwezi kuzuia wewe mabadiliko kuyapata baadaye. Haiwezi. Kwa sababu unaye Mungu aliyekuumba. Unaye Mungu anayekufahamu wewe. Unaye Mungu hata kabla hujatamka anajua ni nini unachokihitaji, maana wewe ni mtoto wake. Unajua wewe ni mtu special. Unafahamu wewe ni mtu maalum. You are fearful and wonderful made of God. Hata kama shetani amekuharibu, unafahamu ya kwamba wewe ni mtu maalum. Bwana asifiwe. Wewe unadhani ya kwamba uko hapa tu hivi hivi, uko kwenye chuo cha Excellent hivi hivi? Wangapi walitamani kuwa hapa? Wako wengi.
Hapa wako wengi walitamani kuwa pale ulipo, lakini Mungu kwa mkono wake amekuwezesha kuwa hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huyu akasema, ninyi Magoliati, nitapaza sauti yangu kwa Yesu. Katikati ya mazingira magumu, katikati ya changamoto, katikati ya kundi hili kubwa, Bartimayo alipaza sauti yake, Mwana wa Daudi unirehemu. Mwana wa Daudi unirehemu. Mwana wa Daudi unirehemu. Mwana wa Daudi unirehemu. Lakini wale wasiojua mission na vision ya Yesu, waliokuwa wanatembea na Yesu kila wakati, waliokuwa wanalala na Yesu kila wakati, walikuwa wakimzuia huyu Bartimayo. Kaambia, wewe unamsumbua Yesu. This Jesus is not for you. Huyu Yesu sio wa walemavu kama wewe. Sio wewe uliye mpofu. Sio wewe mwanafunzi wa Excellent. Sio wewe mwanaTUCASA. Mwambie tangu leo shetani ushindwe. I belong to Jesus. Say I belong to Jesus. Mimi hapa ni wa Yesu. Bwana asifiwe. Mimi hapa ni wa Yesu. Mimi ni wa Yesu. Mimi ni wa Yesu. Wakawa wanamzuia, lakini yeye anaendelea kupaza sauti yake. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bartimayo alikuwa na akili zenye akili. Bartimayo alikuwa jasiri. Kwa nini unafahamu? Ni kwa sababu alikuwa anafahamu ni nani anayemtegemea, ni nani anayemtumaini, ni nani aliyemuumba, ni nani aliye mwokozi wake, ni nani katika maisha yake. Alikuwa anamfahamu Yesu, alikuwa anamuelewa Yesu vizuri. Amesema mimi kwa kweli hata mfanyeje, hata mfanyeje, hamwezi kunizuia. Yaani hata niwe na changamoto ya kiuchumi, niwe na magonjwa, niwe na baba zangu na ndugu zangu na jamaa zangu wanizuie, mimi lazima nikutane na Yesu. Hata kama nikifeli mtihani, mimi na Yesu. Hata kama boyfriend akiniacha, girlfriend akiniacha, mimi na Yesu. Hata kama leo nitalala na njaa, mimi na Yesu. Hata kama leo nitakosa mahali pa kulala, mimi na Yesu. Hata kama marafiki zangu wakinibagua, wakinitenga, mimi na Yesu. Hata kama ikiwaje, mimi na Yesu. Kwa sababu hakuna kitakachonitenganisha mimi na upendo wa Mwokozi. Warumi sura ya 8. Nimekuja hapa kuwatia moyo leo. Warumi sura ya 8 aya 35. Alafu naenda aya 37. Anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wale waliokuwa wanamzuia, Yesu alipogeuka akaambia wale wale, ninyi Mafarisayo, ninyi Masadukayo, ninyi wanafunzi, mwiteni Bartimayo aje kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwiteni Bartimayo aje kwangu. Mwiteni, mleteni hapa kwangu mzee, mleteni Excellent kwa Yesu, mleteni mwanaTUCASA kwa Yesu, mleteni rafiki yangu fulani kwa Yesu. And you know what? Bartimayo tena wale wakaanza kumwambia, jipe moyo. Unajua hata rafiki yako aliyekuonea siku moja Bwana atamtumia. Atamtumia. Bwana asifiwe. Atamhumble. Wewe usiogope. Wewe usitishike. Wewe usiwe na mashaka. Wewe usiwe na hofu. Wewe unamtumikia na kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote. Wewe usiogope magonjwa ya korona. Wewe usiogope si changamoto za kiuchumi. Wewe usiogope hayo. Wewe usiogope kuachwa na kurudiwa. Wewe usiogope hayo. Wewe usiogope mzigo ulionao wa school fees mkubwa. Wewe usiogope. Hivi mnanielewa mchana wa leo? Mnanielewa vizuri? Na wakaambia Yesu, Bartimayo, jipe moyo. Jipe moyo ndugu yangu. Jipe moyo. Kiongozi wa TUCASA, jipe moyo, haleluya. Jipe moyo, haleluya. Hebu mwambie jirani yako jipe moyo. Mwambie jirani yako jipe moyo. Jamani, mwambie jirani yako jipe moyo. Mwambie hata matoleo ya makambi tutatoa. Bwana asifiwe. Hata matoleo ya makambi tutatoa. Korona haina nafasi tena kwenye ufahamu wetu. Maana hofu imetoka, mashaka yametoka. Hatukai tena ndani kule tumejibanzabanza. Mimi nilikaa karibu miezi mitatu nimejibanzabanza, lakini sasa natoka nje. Bwana asifiwe. Tumeshinda. Sio tumeshinda tu, zaidi ya kushinda. We are the warriors. Nobody can stand against us. Hakuna. Hakuna. Kwa hivyo akalivua ile vazi lake. Mimi sijui kama alikuwa uchi, sijui. Ngoja nisizungumze. Lakini Biblia inasema akalitupa vazi lake akamfuata Yesu. Sasa sijui kama alikuwa naked, I'm not sure. Ila mimi nimesema Biblia inasema akalitupa vazi. Si mnasoma hapo? Yes. Tupa kila mzigo ulio nao, mfuate Yesu. Tupa kila mzigo. Tupa kila mzigo. Uongo, wizi, uasherati, kukaa na rafiki yako kama mume wako na mke wako, tupa. Tupa kila mzigo, tupa. Tupa kila mzigo, tupa. Tupa kila mzigo, nenda kwa Yesu. Sanctification hiyo, jisafishe. Alafu Yesu anasema, akamuuliza, unajua hakuwa na story naye, maana Yesu alishamuona. Akamwambia unataka nifanye nini? Na Yesu unajua alikuwa anajua, ila alimuuliza tu. Unadhani Yesu alikuwa hajui shida yake nini? Hivyo unadhani Yesu hajui shida yako nini? Hivyo unajua Yesu hajui mahitaji yako nini? Lakini anataka kuona upendo wake kwake. Bwana asifiwe. Upendo wako kwake. Akamuuliza unataka nimfanyie nini? Yesu wa kwanza ile maombi tunaombaga. Mimi siombagi hiyo maombi.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uliondoa wana wa Israeli Misri, ukawapeleka si Egypti, ukawapeleka wapi, mpaka unachanganya Kizungu na Kiingereza. Mungu ulikuwa ukifanya hivi, si unamchosha Yesu. Unamchosha Yesu. Mungu si uliwachapa wana wa Asiria, si uliwapiga, uliwakomota. Mungu na mimi basi nifanyie hivi. Hey. Unajua nashindwa kuelewa haya si maombi gani. Lakini Bartimayo alisema tunataka kuona. Hiyo ombi alikuchukua hata dakika 10. I just want to see. I want to get sight. I want to get sight. I want to get sight. Nataka kuona. Haleluya. Wewe unasumbuka sijui mwenzako. Kwanza si kama hata alifunga, Biblia haijasema alifunga siku 40, ila sikwambii usifunge, funga. Si hiyo ni imani? Ni principle. Maana hata Biblia imesema namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. It was faith. The song you sung before I stand here ilikuwa ni imani, mguso wa imani. Ukiwa na imani na Kristo, ukamtazama, ukamtegemea, rafiki yangu, kwa sababu unamjua yule unayeongea naye ni baba yako, hauna shortcut, unaenda direct kwenye hitaji lako. Na hayo ndiyo maombi ya kweli. Maombi ya kuzunguka zunguka, unajua kabla hujatamka kwenye mdomo, Mungu anajua nini unachokihitaji. Wewe sema Mungu nahitaji hichi. Kwanza alishakusamehe, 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 alishakusamehe. Wewe mwambie, ulimuona ana confess hapa. Bartimayo alisema tu mimi nataka kuona. Period. Yesu akamwambia enenda zako, imani yako imekuponya. Yesu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso yetu. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, kwa sababu nira yangu ni nyepesi sana. Mathayo 11:28. Yesu anasema utaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Sema Wafilipi sura 4 mstari wa 6 na pia Wafilipi sura 4 mstari wa 13. Anasema msisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno. Anasema bwana msijisumbue. Yaani msijisumbue, bali katika kila neno kwa kuomba na kusali na kushukuru na haja zenu zijulikane kwa Rajabu. Kwake ndipo amani ya Kristo itakapowahifadhi mioyo yenu. Nimalizie kwa kisa hiki na fungu hili. Yesu ni mshauri wa ajabu. Isaya 9 mstari wa 6. Yesu ni mshauri wa ajabu. Najua kuna mtu anasumbuka hapa. Yesu ni mfalme wa wafalme. Yesu ni Bwana wa mabwana. Yesu ni mshauri wa ajabu, a wonderful counselor. You can talk to him anytime, anywhere. At any place. You can call him at your own pleasure. Hallelujah. Yes. Kisa hiki kilitokea miaka miwili iliyopita nadhani. Jina la huyu mtu sikumbuki. Lakini rais wa taifa la Kenya alikuwa anaenda mji mmoja Kisumu, kuna kamji kadogo. Nadhani alikuwa anaenda kufungua ofisi mpya za kanisa la Waadventista wa Sabato kule Kenya, eneo hilo la Kisumu. Alikuwa na ulinzi mkubwa.
Lakini watu walikuwa wengi wengi wengi. Si mnajua rais niliwaambia mwanzo. Na rais anapoenda kwenye ziara au na ulinzi mmoja tu, kuna wengine wamevaa nguo kama kawaida, wengine wamevaa uniform na kila namna. Lakini katikati njiani akiwa anapita kuelekea kwa hiyo shughuli, kijana mmoja aliyemaliza university amekaa miaka mingi bila kazi, maana akili yake ilijengwa kuajiriwa. Msijenge kuajiriwa. Bwana asifiwe. Tuko kwenye ulimwengu mpya sasa hivi, ulimwengu wa entrepreneurship, ulimwengu wa kujiajiri. Na nawapongeza, kuna vijana hapa wameanza wanasoma, lakini wajasiriamali. Bwana awabariki sana. Akapaza sauti anasema, Uhuru Muigai Kenyatta, nataka kazi. Uhuru Muigai Kenyatta, nataka kazi. Watu wanamzuia wewe. Na unajua kule Kenya kuna opposition, eneo la opposition leader wa Kenya kule. Wewe unamhitaji, unasumbua rais. Askari wanamzuia. Lakini yeye alidumu kupaza sauti yake. Mwisho rais akageuka kama Yesu alipomgeukia Bartimayo. Akaambia askari, muiteni yule kijana. Akaenda kwa rais. Akaambia msaidizi wake, chukua mawasiliano yote ya huyo kijana. Alafu akamwambia, jioni nitakupigia simu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli, jioni akapigiwa simu na waziri wa kazi wa Kenya wakati huo. Jina mimi nimesahau, lakini ni story ya kweli. Au forward you, pengine nitaitafuta, forward kwenye magrupu yenu ya WhatsApp. Yule kijana jioni yake akapigiwa simu kweli, sawa sawa na ahadi ya nani? Ya rais. Na akaajiriwa. Na akaajiriwa. Alikuwa ni maskini, maisha yake yakabadilika. From hopeless to hope. Down. Mungu akamweka juu. Ikiwa Kenyatta amefanya hivi, habari gani Mungu wa mbinguni? Je, una mashaka na huyu Mungu wa mbinguni? Una hofu na huyu Mungu wa mbinguni? Unadhani anaweza kushindwa kufanya chochote kwako? Hawezi. Anaweza. Mimi amefanya kwangu, atafanya kwako. Nina story ndefu, nyingine nishawahi kuwasimulia. Nina story ndefu sana. Lakini nataka nikwambie hata mimi kusimama kwangu hapa ni neema. Yeah, it's just a grace. I have nothing to offer to Jesus. Yaani ni neema tu. Sina chochote cha kutoa kwa Yesu, wala sistahili hapa kwa nguvu zangu, lakini ni neema tu. Why? I know whom I have believed. Ninamfahamu yule ambaye ninamwamini na kumtumaini. Na huyo sio mwingine ni Yesu Kristo. Na huyo sio mwingine ni Yesu Kristo. Nasema na huyu sio mwingine ni Yesu Kristo. Nguvu za wachawi hazina nguvu kwake. Magonjwa hayana nguvu kwake. Shida ya school fees haina nguvu kwake. Changamoto yote unayopitia haina uwezo kwake. Hivi ninaongea na nyinyi kweli hapa? Hey! Hazina nguvu. Na kuachia mambo manne. Yesu.
Wengine hapa hata fungu kuu mshalisahau. Afungue akili yako. Afungue akili yako nasema. Kuna wengine mmeshasahau sermon ya leo kwa sababu mna misongo hapa. Akupatie ufahamu. Bwana asifiwe. Hata ukiwa darasani ukisoma akili yako iwe nyepesi kuelewa. Akusaidie maisha yako ya kiroho yawe mazuri. Usome neno la Mungu, uombe, ushiriki mambo ya kiroho, akupe afya nzuri ya kiroho. Bwana asifiwe. Akupatie afya nzuri ya kijamii, mahusiano yako na marafiki zako yawe mazuri. Usiogope gathering, usiogope mikutaniko ya watu, hata kama wewe una shida, una udhaifu wowote. Disability is not an ability. Hata kama una udhaifu wa namna yoyote, usiogope kukusanyika na wenzako. Hata kama una shida yoyote, usiogope. Bwana akuimarishe. And therefore Mungu akupe afya ya mambo mangapi? Manne hayo: afya ya mwili, afya ya akili, afya ya kiroho Mungu wetu. Bwana asifiwe. Afya ya kijamii. Simama kiongozi wangu, simama. Afya ya kijamii. Bwana akubariki. Haleluya. Kwa hivyo Bwana na awaangazie nuru ya uso wake. Bwana na awalinde. Bwana na awapatie mahitaji yenu. Bwana na awapatie ushindi, mkashinde na zaidi ya kushinda katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amen.